Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuweza kukutana katika hadhara hii kwa ajili ya bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumsifu, tumswalie, tukumbushane tarehe yake, kuzaliwa kwake, mwenendo wake kwa ujumla. Alhamdulillah juu ya hilo. Na tumeambiwa kwamba leo tuzunguke hapa hapa kwenye Uislamu na maendeleo. Kwa hakika ukiangalia makasidi ya sheria ya Kiislamu unakuta kwamba maendeleo yanaingia ndani yake, kwamba ni moja katika yanayohimizwa na Uislamu na sheria ya Kiislamu. Miongoni mwa makasidi yaliyo muhimu makubwa, hifdhu nafsi, hifdhu mali, hifdhu din. Hivi vitu hivi katika kuvihifadhi lazima ndani yake kuna malengo ya kimaendeleo. Utahifadhije mali kusiwe na maendeleo? Utahifadhije nafsi kusiwe na maendeleo? Na dini yenyewe pia iko juu ya maendeleo. Tuchukue tu nukta ndogo ambayo haiendi mbali na aliyoyasema Sheikh Isa katika alichokieleza. Ametutajia ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba watu wakibadilisha neema, yani wakibadilisha yale yaliyo kwao, wakatoka katika hali nzuri kwenda kwenye hali mbaya, basi huondoka neema zilizo kwao. Wakitoka katika hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri, basi huwazidikia neema, na hizo neema ndio maendeleo yenyewe hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kisa cha Nabii Nuhu na watu wake, namna Nabii Nuhu alivyolingania sana miaka nenda rudi, baadaye sasa akawa anataadhari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lamtu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Hapa kitu kikubwa alichokihimiza Nabii Nuhu alayhi salam ni kaumu yake kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatoa kiaga. Kwa vyovyote kiaga hicho amekipata kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiaga chenyewe yasema yursili samaa alaikum midrara, mkimtaka msamaha Mwenyezi Mungu atawateremshieni mvua hali ya kuchirizika mno. Midrara katika amthilatul mubalagha, hali ya kuchirizika mno. Hiyo mvua itakuwa nyingi tena ya neema.
Wayumdidkum bi amwalin wa banin, atawapeni mali na watoto, zote neema hizo. Mali neema, watoto pia neema. Waj'al lakum jannatin, atawafanyieni mabustani. Waj'al lakum anhara. Muktadha wa maneno haya ni kwamba neema huondoka kwa dhambi. Hata tukiwa na mipango mizuri sana tena, lakini kama tutakuwa hatuachi dhambi, basi tujue kwamba ni wazi hakuna maendeleo tutakayoyapata, tena hasa sisi Waislamu. Kwa nini nasema sisi Waislamu? Kwa sababu wasoko Waislamu wakienda kinyume, wakitenda hayo wayatendayo yale ndiyo yao, na wale wana istidraji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lam, ile ni istidraji wanayo. Tutasema sana kwamba sisi Waislamu tumeachwa nyuma na wasoko Waislamu, wenzetu wajenga vyuo, wenzetu wajenga mashule, wenzetu wana mipango mikubwa na mahospitali makubwa, sisi hatuna chochote. Tutavipataje ikiwa sisi tuko katikati ya dimbwi la dhambi? Tutavipataje kama hatutoacha ubinafsi? Maana katika vitu vinavyotuua sisi Waislamu ni ubinafsi. Kila mmoja akikamata nafasi yenye mshiko, basi yeye haangalii tena Uislamu, haangalii tena jirani yake kala hakula. Laisa almu'minu billadhi yashba'u wajaruhu ila jambihi ja'i. Muumini si yule ambaye ashiba na hali ya kuwa jirani yake aliye ubavuni mwake ana njaa. Lakini sasa sisi ukikamata, ukiona sasa mifereji unayo ya pesa, huna haja na jirani, huna haja na Waislamu, huna haja na Uislamu tena. Pengine pia waweza zipata dhidi ya Uislamu, dhidi ya Waislamu, bora upate tu. Ushaona kwamba hapo bwana pesa zitapatikana, basi kitabu Allah wa sunnatu Rasulillah unaweka pembeni, na pengine pia utakuwa una mistari ya kujuzisha vile ufanyavyo kwamba ni sawa, maana wala maendeleo yatatoka wapi? Sisi Waislamu tutabaki hivi hivi kama hatutobadilika. Aya hii iliyoitaja inatutosha kabisa kuwa ni mazingatio. Nabii Nuhu alayhi salam, namna alivyozungumza na watu wake. Ukiangalia Uislamu kiukweli unahimiza watu kusaidiana sana, ndio neema ipatikane. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni juu ya wema na kucha, msisaidiane juu ya dhambi na uadui. Si kusaidiana juu ya wema na kucha kwa maana tusaidiane kumcha Mungu tu, ila tusaidiane tukiwa tuko juu ya kumcha Mungu pia. Tusaidiane mambo yote tukiwa huku twamcha Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tujenge msingi wa mujitamai wa mashikamano, akatutaka mpaka watu waoane, isiwe ni kuzaa tu. Ukishazaa mtoto amwache enda zake, mke kwenda kule kazalishwa na watoto hawana msaada, hawana muungamano na baba yake na wengine waliozaliwa na baba yake. Ndio pale tukaamrishwa tuoane kwanza, awe mke na mume, wazae, iwe familia. Mke mwingine aolewe, azae, aingie kwenye familia hii. Uangalie mume kwanza familia yako, uende na familia yako, familia na familia, na ile na ile na ile, mwisho jamii inajengeka iliyo na kusaidia. Ndio maana hata ndoa ya muta akaiharamisha Mwenyezi Mungu kwamba watu wasioe ndoa ya muta.
Kwa sababu katika ndoa ya muta makusudio haya hayatimii. Leo ukichukua yule umestarehe naye mwezi, umeachana naye, atafuta na mwingine akastarehe naye amwache, pengine kuna mimba imepatikana, mtoto kazaliwa, hayuko kwenye familia yako. Ndio maana ikaharamishwa. Na ukiona mtu alingania kwenye muta, huyo ni adui, hafai. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anaotakiwa kutendwa na kuacha anaotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.